Kwa hivyo si manasara peke yake. Sababu ni nini ndugu zangu Waislamu? Ulama wanasema kilichosaidia kuenea hii sherehe, yani siku hii kupata umaarufu sana na kutukuka kwelikweli, i'timadu tarikh al-hijri, ni sababu ulimwengu karibu dola nyingi za Kiislamu, akthar duwal al-alam, wametegemea kalenda hii kwamba ndiyo inayotumika katika mambo yao yote, fi mukhtalafi alhajat alhayatiyya, yani kalenda yao kuanzia Januari mpaka Disemba ndiyo kalenda ulimwenguni inayotumika katika mambo yao yote. Imekuwa kila dola katika utawala wake na shughuli zake wanatumia kalenda hii, siku zao za furaha na nini na sherehe za kiserikali wanatumia hii kalenda, mpaka watu wanalipwa mishahara yao kwa kalenda hiyo. Ikaenda mpaka kila mmoja anakwenda na kalenda hiyo. Asbaha kathirun min almuslimin yahfadhunahu wala yahfadhuna tarikh alhijriya alislami. Mpaka leo msimu ulioko Waislamu wamehifadhi kalenda, wanaijulia kwelikweli, hawajui kalenda ya Kiislamu. Huu ndio msiba, taqamatul kubra. Wengi, bali tunaweza sema ni ulimwengu mzima, Waislamu wengi yahfadhuna at-tarikh al-miladi, wanaijua hii kalenda ya Manasara, wala yahfadhuna at-tarikh al-islami al-hijri, lakini kalenda ya Uislamu haijulikani maskini, wala hakuna aliye na muhimu nayo. Hata mimi na wewe Muislamu leo ukiwa na kazi zako na nini, shughuli zako za kibiashara, unakwenda na tarehe za watu. Ukimwajiri hata mfanyikazi nyumbani unamlipa mshahara wa kalenda hiyo. Yaani imekuwa msiba mkubwa sana. Leo ukimuuliza mtu tarehe ngapi, tena wengine wana ufidhuli wanauliza tarehe ya mbinguni, yaani ile imekuwa ya mbinguni, hii ndio ya duniani. Umuulize tarehe, anakutajia tarehe haraka sana. Mwambie hapana bwana, leo Kiislamu tarehe ngapi? Mwambie tarehe ya mbinguni bwana, hiyo sijui. Na ikhwata alkiram, hizi ni mbinu za Mayahudi na Manasara kutuvua ile vazi la Uislamu, yaani ile roho ya Uislamu ichukue, tubaki majina tu sisi Waislamu tu, tusithamini kilicho kwenye dini yetu. Na huu ni msiba mkubwa sana, na wametutoa hivyo kidogo kidogo mpaka lugha ya Uislamu watu wameipuuza, wameidharau, wamebaki na lugha zao. Mtu anajifakhiri na ile lugha si yake maskini. Wewe Muislamu lugha yako ni lugha ya Qur'an, bali ndio bora, kwa sababu ndio lugha hata ya watu wa peponi watakaozungumza nao, ndio lugha ya kiongozi wako aliyekuja katika ulimwengu huu. Lakini watu wameweka kando, kama vile kalenda ya Uislamu imewekwa kando, na haya ni mambo ya msingi katika dini. Angalia Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha umuhimu wa kalenda yetu sisi. Kalenda ya Hijra lahu irtibatun wathiqun biahkam fiqhiyyatin diniyya kathira. Kalenda yetu ina mahusiano na hukumu za dini. Kuna ibada haziendi mpaka kwa kalenda, kule mwezi unavyoandama unakwenda. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Baqara anasema wayasalunaka 'anil ahilla, wanakuuliza kuhusu ule mwezi unavyoandama. Mbona mwezi uandama mdogo kisha unaongezeka polepole mpaka unakamilika, alafu unarudi tena mpaka unaandama mdogo? Siri yake ni nini? Mwenyezi Mungu akatoa jawabu, qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, waambie Muhammad, ule mwezi watu sababu yake wajue nyakati za ibada, wajue siku za hija, wajue miezi ya hija. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum. Bila ibada ya haji haiendi na kalenda nyingine, huwezi hesabu kalenda nyingine upate mwezi wa haji. Ibada ya hija inakwenda na mwezi wa kalenda yetu.
Unavyoandama mwezi ule. Mwenyezi Mungu ameweka ibada ya hija kwenye miezi maalum. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija inapatikana katika miezi maalum. Sasa tukuulize, ni miezi gani? Mwenyezi Mungu anatueleza ni miezi gani anayoijua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo miezi yako wewe inayokuhusu na inatakikana uijue. Katika sura At-Tauba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika hisabu ya kukamilika mwaka kwa Mwenyezi Mungu 12 shahra, ni ipite miezi 12. Mwenyezi Mungu anasema mwaka una miezi 12. Sasa Allah anasema minha, miongoni mwa hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakatifu. Katika miezi 12 ya mwaka kuna miezi minne ni mitakatifu, Mwenyezi Mungu ameiwekea utukufu wake. Ni miezi gani? Huwezi kutuambia ni mwezi wa Februari, Machi, Aprili, hamna. Mwenyezi Mungu anasema katika miezi 12 kuna miezi mitakatifu. Sasa tuambie wewe ni miezi gani? Mwenyezi Mungu hapa anajulisha miezi anayoijua yeye, kalenda ambayo ndiyo kalenda asili, mundhu khalaqa as-samawati wal ard. Mwenyezi Mungu anasema hii ndio kalenda tangu zimeumbwa mbingu na ardhi, ndio kalenda inajulikana na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio kalenda ya kujifakiri nayo Muislamu. Hata Mwenyezi Mungu anaijua. Mwenyezi Mungu anasema katika hiyo kuna miezi mitakatifu minne. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza ni miezi gani? Asema thalathu mutawaliya, miezi mitatu imekuja pamoja, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Mwezi wa mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, iko pamoja. Na hii ndio miezi ya haji, watu kujiandaa na hija inafanyika katika mwezi wa mfungo tatu. Minha arba'atun hurum, miezi mitatu hii. Alhajju ashhurun ma'lumat ni hii. Alafu mwezi mmoja uko baina Rajab na Shaaban, baina Ramadhan na Shaaban katikati, mwezi wa Rajab, Rajab alafu Shaaban, baina Jumada wa Shaaban unapatikana mwezi wa Rajab. Hii ni miezi mitakatifu. Minha arba'atun hurum, hii ndio miezi aliyoitambua Allah subhanahu wa ta'ala na ameweka ibada zake ndani yake. Shahru Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman shahida minkum shahra falyasum, yule atakayeuona mwezi na yuko kwake si msafiri afunge. Mwezi gani unakusudiwa? Ni mwezi gani unakusudiwa? Mwezi wa Ramadhan. Alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameutaja mwezi na Qur'an, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Qur'an inataja miezi iliyo na kima, iliyo na thamani yake, iko na sharafu. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Watu hawana habari na miezi, hawana habari na siku zao muhimu katika dini. Na hivi hii ni mbinu shetani kukuvua kwenye dini taratibu, bila wewe kujijua maskini, bila wewe kujielewa. Sasa leo umma wa Kiislamu umetekwa nyara, mawimbi yaliwabeba wakajikuta wako na kalenda nyingine, ile yao imetupwa kando, kwa sababu dunia nzima wameitambua ile kalenda, wakaiwekea umuhimu wake na mambo yao na nini, mpaka Muislamu leo kuna hatari. Hata Muislamu anashangaa siku ya Ijumaa haijali, lakini haijali siku ya Jumapili. Siku ya Ijumaa Muislamu anafanya mambo yake, vituko vyake. Jumapili apumzika, na biashara afanye, afungue hata duka lake Muislamu. Kumuuliza nini? Sunday. Sasa kuhusu nini Sunday? Mbona Ijumaa kufunga biashara na ndio siku yako tukufu? Yaani Uislamu wa kwenye usingizi wa ajabu mzito kweli kweli, usingizi wa ajabu. Kalenda wamechukua wakakupa yao, Na siku tukufu wanakubandika yao pia, na wewe unakwenda. Uislamu Jumapili, wangapi Waislamu wengi katika Jumapili wanafunga biashara zao. Wewe wafungia nini? Yeye na kanisani wafunga ile biashara. Wewe mbona Ijumaa yako kufunga? Usingefunga na wewe Ijumaa yako kuonyesha hii ni siku tukufu. Kwa nini unaenda na njia zao? Jumapili wewe wafunga biashara, waheshimu dini, usifanye biashara. Na Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah, ili kuwa wewe basi ufunge ile Ijumaa, uheshimu ile siku yako, upange mambo yako, ujiandae na sala kama wao wanavyofunga shughuli zao zote siku yao ya Jumapili. Funga kwa sababu ile ibada ile siku tukufu. Lakini leo mambo tumegeuziwa kabisa na hatuna habari maskini, ghafilun, tuko kwenye ghafla, usingizi wa ajabu hatuna. Sasa kwa sababu ulimwengu wameitumia ile kalenda katika mambo yao na mipangilio yao, na ujue inakwenda kwenye dini zao zile. Waislamu na wao wakawa wengi wamejua hiyo, wameshika hiyo, wakenda hivyo na wanakwenda na mipango hiyo. Kwa hivyo imekuza sherehe hii ikawa kubwa sana katika dunia na ikawa maarufu kweli kweli. Sasa ikhwata alkiram, katika usulu din au usulu sharia alhanifia allati jaa biha alislam, miongoni mwa mambo makubwa asili kabisa, miongoni mwa mambo msingi yaliyokuja na dini ya Uislamu, mukhalafatul kuffar, ni kuwakhalifu makafiri wanavyofanya wao.